فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Manake wanakodi katika nyumba manake.
Ndio.
Sasa swala liko hapa kwamba kuna mtu pengine amekodi nyumba fulani, pengine kachukua chumba kimoja ama vyumba viwili, na hiyo nyumba ina vyumba kadhaa pengine.
Ndio. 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 Naam.
Sasa yeye yupo pale amekodi katika ile nyumba, lakini pia kuna wengine ambao wamekodi mle ndani, yani wako dini ni tofauti manake.
Ndio.
Hawa ni Waislamu, lakini kuna nyumba ile ile wamekodi wengine ni Wakristo bila shaka.
Naam. Naam.
Hii hapa ikoje kwa upande wa dini ya Kiislamu?
Haya, tayib. طبعا هذه مسألة muamalat. Masala haya ni masala muamalat. والمعاملات ليس هناك شرط الديانة في التعامل إلا إذا كان هناك ضرر على دين غيره من الطرفين. Katika masala muamalat hakuna sharti kwamba lazima kuwe kuna Muislamu.
Naam.
Kama kuuza na kununua, hakuna sharti kwamba lazima ninunue Muislamu kwa duka langu mimi ni Muislamu, hapana.
Ndio.
Au kwa kuwa duka hili la Mkristo mathalan au mila nyingine yoyote kwamba basi ananunua pale ya Mkristo peke yake, hapana. Katika dini hakuna ulazima huo, wala sharti hilo halimo katika dini.
Tayeb.
Midhali kinachouza ni cha halali, hakina najis, hakina kilichokuwa cha haram katika yaliyokuwa yamedhihirika wazi wazi, basi hicho kinafanyiwa muamala kama kawaida. Lakini katika nyumba ya kuishi, ikiwa sasa mazingira yanatofautiana, kwamba maadili ya dini itakuwa ni tabu kwa huyu Muislamu kuyatekeleza mathalan, kutokana na tabia za mtu mwingine ambaye itakuwa pengine katika Uislamu yeye hayupo, pengine labda yeye kwake anapiga nyimbo kutwa nzima, analeta pombe mathalan, tuseme mfano mathalan, au atakuwa anafanya mambo yalikuwa yanaweza kumsababishia huyu akose utulivu katika dini yake,
Naam. Tayeb.
au anaingiza nguruwe katika nyumba, anaweka mbwa mpaka vyumbani pengine, na mazingira kama hayo.
Naam.
Katika hali hiyo basi epuke, atafute nyumba nyingine.
Atafuta nyumba nyingine.
Naam, haina haja ya ugomvi kwa sababu jambo la khiari.
Naam.
Atafute nyumba nyingine ambayo itakuwa kwake kwa ina maadili sahihi, kwa sababu si lazima nyumba hiyo ni ile tu peke yake.
Tayeb.
Lakini pia yule mkodishaji naye vile vile ni lazima aangalie maadili ya jamii, kwa sababu kila watu na mila zao, desturi zao, tabia zao, lazima achunge mambo kama yale. Haifai kumwingizia mtu mwingine maudhi katika mambo ambayo yanampelekea kukosa manufaa sahihi ya kile ambacho amekikodi au anakitumikia katika gharama alizotoa. Kwa hivyo ikiwa nyumba hiyo inamilikiwa na Muislamu, basi aondoshe masharti, aweke masharti kama hayo ili kuondosha madhara yale.
Naam.
Na ikiwa anamiliki pia si Muislamu, pia ashauriwe taratibu kwamba hizi kidogo zitakuwa zina taabu kwa maadili ya watu wengine, basi achukue maadili ya kuwa kwamba inakwenda vizuri. Imeshindikana, basi ardhullahi fa inna ardhallahi wasi'a, ardhi ya Mwenyezi Mungu ni pana, ina nafasi kubwa, atafute njia iliyokuwa mbadala zaidi katika njia iliyokuwa sahihi ili kuepusha madhara kwa nafsi yake na kuepushia pia maudhi wengine, kwa sababu huenda kheri ya huyu kali maudhi kwa wengine kutokana na kwamba mila tofauti.
Naam.
Kwa vile kuondosha hayo, basi aondoshe madhara hayo kwa kupitia yaliyokuwa hayana madhara. Wallahu ta'ala alam.